Tukabidhi hiki kikundi ili tuweze tukakitumia katika nyimbo katika makambi yetu 2024 ni kwamba kina uongozi. Mwanzo kabisa ni mwalimu wao Brother Eliam, ambao sauti hii tunapoisikia, na unajua kidogo wanakaa hapa until very late, yani dedication ya uimbaji wa kwaya za Tanzania it's normally amazing and overwhelming. Sisemi ati hapa hakuna bidii ila yani wao wanatatizika sana if they don't get to deliver, if anything gets to go wrong, wanatatizika sana. Ni jambo ambalo linaweza waweka kwa depression. But anyway, tunashukuru Mungu, tuna mwalimu wao Bwana Eliam. Naomba tu wasalimu washiriki.
Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema seba wawiza mnasema pyama kanza. Hiyo ni lugha ya Kisukuma inayosema Bwana ni mwema wakati wote. Seba wawiza, pyama kanza. Bwana wabariki sana.
Asante sana mwalimu. Ndakuruhusu tu kwa ajili ya wimbo ambao uko mbeleni mwetu. Kwa mkono wangu wa kushoto ni kiongozi wao wa AY, Geita AY, Brother Mangelima. Brother Mangelima, karibu sana, ningeomba wasalimu washiriki.
God is good and all the time. Okay, be blessed.
Asanti, ni watu ambao ni wa maneno mafupi. Tulisikizana sasa Kiswahili wazungumze Kizungu na sisi tuzungumze nini? Kiswahili. Kando yangu katika mkono wangu wa kulia ni kwamba anaweza onekana kidogo mwenye umri wa chini, lakini ni elder katika kanisa la Geita. Kwa hivyo elder ambao wako hapa, mtanisaidia kumpokea elder mwenzenu wakati ambao watatoka hapa, ama mfahamu kwamba kuna elder kutoka Geita, Tanzania. Naomba msikie jina lake na awasalimu. Karibu sana elder.
Bwana ni mwema wakati wote. Binafsi nafurahi kuwa katika kambi hili, maana baada ya mwaliko kwa kweli tulijisikia furaha na amani, tukawa na hamu ya kufika katika kanisa la Dandora, japo kuwa kulikuwa na changamoto njiani. Tumeanza safari siku ya Jumapili, lakini cha ajabu tukafika huku siku ya Jumanne tena mchana. Kweli ni kwamba tulikuwa tunaumia moyoni, maana tulitamani kufika mapema, lakini kwa sababu ya changamoto ya usafiri Mungu pia aliruhusu huenda iwe hivyo, lakini tumebarikiwa kwa hata hizi siku ambazo tumekuwa nanyi. Kwa kweli Bwana awabariki kwa namna mlivyoandaa kambi kwa uzuri, vipindi vimepangiliwa kwa kiwango. Kwa kweli jina la Bwana na litukuzwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Richard, ni miongoni mwa wazee wa kanisa saba wa kanisa la Geita Central. Bwana awabariki sana.
Tunawaambiaje viongozi hawa jameni? Mungu awabariki sana. Nitawaruhusu ili waweze ni elder ambaye anapenda kutangamana na vijana hawa na kila wakati anakuwa nao katika popote ambapo wamealikwa. Nashukuru sana, hebu Mungu aweze akawabariki tunapozidi kuendelea na hii program ya makambi.